Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ilikuwa baada ya kuzungumzwa na Fadilatu Sayyid Shabihi, ilikuwa si heshima kuzungumza baada yake, lakini waliniishiria na ishara pia hupatilizwa, ndio ikawa sina budi kunyanyuka kuzungumza machache, kwa kuwa pia Said Muhdhar pia ameniishiria, ili angalau kina Sharif Ali na Mzee Athmani hawa wazee nao pia watuone angalau na sisi pia tumemzungumza huyu almarhum katika sehemu fulani. Mwenyezi Mungu amrahamu. Langu nitazungumza tu makala ya Ibn Duraidi aliposema innamal mar'u hadithun ba'dahu au ba'da mautihi fakun hadithan hasanan liman wa'a. Ibn Duraidi amesema innamal mar'u hadithun, hakika binadamu ni mazungumzo, baada mautihi, baada ya kifo chake. Sote hapa kama sura tulivyoambiwa, twaishi, twazunguka, twasoma, twafanya hili na lile, lakini kisha baadaye, baada ya sisi kufa, tutabaki ni mazungumzo. Fakun hadithan hasanan. Sasa ni jukumu langu na wewe kuwa uwe ni mazungumzo mazuri, liman waa, kwa yule ambao kwamba mwenye akili na kuhifadhi, mwenye kusikia haya yote yaliyozungumzwa. Kwa ajili hiyo tutakikanwa tuwe tuchukue huu mfano ambao kwamba tulioelezwa kijana chetu ambaye kwamba ametuacha karibuni, Mwenyezi Mungu amrahamu. Niliwahi kuamiliana na yeye kupitia wazee wake, kuanzia babake mzazi Sharifu, hasatan nikikumbuka mwisho mwisho wa karibu na udhiya, tulikwenda Mombasa, akiwa yeye ndio hutupeleka Mombasa, ndio dereva wetu popote tunapokwenda katika harakati za dini. Tukawa tumeenda Mombasa siku ya Ijumaa. Nakumbuka baada ya kuwa tushamaliza kazi yetu twarudi, tukiwa twarudi gari kasimama, mimi niko kwenye sehemu ya driver, Sharifu uko nyuma, yeye ndio atupeleka. Akawa yuanunua machungwa na zinginezo zile ambazo kwamba zazungushwa pale. Nikamwambia mimi nichukulie moja na mimi nikampa pesa, kaambia hapana ustadhi, usinipe pesa. Nikamwambia kwa sababu gani? Amenambia nikiwa mimi sitokupa wewe, watarajia ni nani atakupa? Amenishangaza sana huyu kijana, kulingana na vijana kisasa tunavyojua namna wanavyotaka pesa, namna wanavyokuwa wanataka ulimwengu, lakini huyu ako tofauti kabisa na mazungumzo yale. Utamuona kwamba yametoka katika moyo wake, dhati yake, namna alivyokuwa akizungumza. Asema mimi natamani nikupe wewe, leo ni bahati yangu. Bila shaka maneno haya yamenigusa, na kila nikiketi nafikiria makala hiyo ya mwisho ambayo kwamba alonambia Abu. Na tulikuwa tukienda sehemu kadha wa kadha, sehemu za Tana River, tukiwa na Said Ahmad katika ufunguzi wa misikiti na babake tukiwa pamoja. Huyu kijana ni mfano mwingine mzuri sana, yatakikanwa aigwe. Harakati zake zote ni za dini. Ukiangalia harakati zake zote ni kusaidia wazazi wake katika harakati za dini. Ukimwona huyu katika harakati ya dini, utaona kwa pamoja umtumikia.
Na tabia kijana kama huyu Abubakar, Mwenyezi Mungu amrahamu, kijana mstamilivu, hajui mambo na kukasirika, majukumu anayoyabeba na anatahammal mashaka popote, lakini humuoni kwamba akiudhika katika hali ya utumishi. Na sisi tunajua leo namna gani sisi tukiwa tumetumika kwa wazazi wetu na wengineo, mtu anavyokuwa anajihisi katika hali mbaya. Muda utamuona uso wake ni uso wa ghadhabu, au anakuonyesha akutumikia, lakini uso wake wenyewe kuonyesha kwamba wewe huyu mtu hataki, hana budi tu, lakini uso wake utakuwa ni uso wa furaha. Hata mkaenda nao wapi, sehemu gani, huwezi kumuona katika hali ya taghayyur. Mwenyezi Mungu amrahamu. Ni kijana mwingine ambaye kwamba ni tofauti kabisa. Yaani hivi sasa mimi anijia kama mtu mwingine ambaye kwamba ni kitabu aqra'uhu, ni kitabu namsoma huyu kijana muda wote ule ambao kwamba tulikuwa tukiwa pamoja. Mwenyezi Mungu amrahamu. Na inshallah haya ambayo kwamba tulikusudia kumsomea, kwa sababu tangu kijana huyu kutoacha, wallahi kulikuwa na jalasat nyingi ambayo kwamba tataalaku bihi, yafungamana na yeye, kuanzia chumba kile, maneno yaloandikwa na jalasat na ishara ambazo kwamba alizozitoa kwamba hapa kufanyiwe burda, hapa kusomwe kadha maulidi, na ishara aliotoa yatosha kwamba ni mtu ambaye kwamba alikuwa ni muhibbul khairati, ni mtu akipenda khairi. Mwenyezi Mungu amrahamu, na kadhalika wazazi wake pia Mwenyezi Mungu inshallah awape badali njema kama sura tulivyoambiwa, kwa sababu kijana kukuondokea kijana kama huyu huwa ni msiba mkubwa sana, ni msiba mkubwa sana. Kila unapoketi lazima inakugusa na unaona kwamba kunao penyenye kubwa sana, kunao kitu kimeondoka mbele yako, lakini inshallah Mwenyezi Mungu yeye ndio mwenye kuungaunga huu msiba, na yeye ndio ambao kwamba hupeana badali, na bila shaka huko aliko yuwafurahika na majalis kama haya. Inshallah Mwenyezi Mungu amjalie kaburi lake raudhatun min riyadil janna, na sisi pia tulobakia pia Mwenyezi Mungu inshallah taala atupe husnul khatima inda al-maut, wal afwa minkum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.